Beautiful people. Hello guys, hello guys, hello guys. It's your boy Omari and I'm here back again guys, kwa sababu mtume leo ameniita hapa mlimani. Leo ni siku ya kuomba, today is specific day of prayer, kwa sababu kuna wale watu na ambao wanahitaji maombi. Mojawapo watu hao na ambao wanafaa kuwa wanasaidiwa na mtume ni our sister Hawa, our hero. So leo niko mlimani, niko mlimani. Cameraman, sijui kama unaweza ukawaonyesha around, sijui kama unaweza ukawaonyesha around wajue huku ni wapi. Cameraman, hapo na nini tu hivi unaona, wanajua watu wajuagi mlimani ni wapi. So guys, kwa wenye hawajui hapa tuko mlimani, we are on the mountain. Cameraman, mulika the surrounding ndio waone. Kwa wale wenye hawajui tuko hapa mlimani, tumekuja kupatana na mtume. We have come to meet with Mtume Elisha kwa sababu kuna yale vitu na ambavyo vinatendeka. Cameraman, sasa nimulike hapa. Na wewe ni cameraman mgeni, ndakuua. So guys, tumekuja kupatana na Mtume Elisha kwa sababu alikuwa kwenye maombi and now is back. Alikuwa kwenye maombi and now is back. Amekuwa akiongea na watu. Kuna dadangu mwingine na ambaye leo hii mtume atakuwa anaongea na wewe. Sister Winnie, mtume anakutafuta. Sister nani? Sister nani? Sister nani? Mariam. Sister Mariam, mtume anakutafuta sana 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 sana, na kuna watu wengi sana na ambao wamekuwa ama waliongea na mtume before mtume aende mlimani na walikuwa na tatizo, lakini najua kwamba leo hii mtume anakuja ataweza kuyatatua. Leo hii tuko hapa tunaongojea mtume na tuko, ni masaa ya majioni kama venye mnaweza mkatizama, lakini nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Kwa hivyo before tuendelee, nataka tukaweze kuingia katika maombi, tuombe kwa sababu Mungu wetu anaweza. Aye, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na fadhili, tunakuja mbele zako jioni ya leo, mfalme wa amani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, ndiposa tunalishukuru na kulihimidi jina lako. Mungu wetu, wewe ni Mungu wa maajabu, sifa zako zinatamba ulimwenguni kote. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, wafalme wa wafalme, viongozi wa ulimwengu huu wanaweza wakashindwa, ila wewe Mwenyezi Mungu Rabii uishie milele hauwezi ukashindwa. Tazama yale yaliyoko ndani yetu, ndani ya moyo wetu, ukaweze kutupiga darubini, ukaweze kupiga msako. Achilia Roho wako Mtakatifu akaweze kuachilia msako ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu, ili tukaweze kujua kiini au mipango na ambayo ulionayo kwa ajili ya maisha yetu. Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu na ambaye unaweza na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tazama, kuna watu na ambao wako na mashida mbalimbali. Tazama, kuna watu na ambao wako na matatizo mbalimbali, lakini tunajua kwamba wewe ni Mungu na ambaye unaweza. Jinsi na ambavyo ulitendea wana wa Israeli walipokuita, jinsi na ambavyo ulitendea wana wa Israeli walipotaja jina lako na kujua ya kwamba wamekuasi na wameiacha njia yako. Mwenyezi Mungu, uliweza kuwakutana nao na wakati waligundua hiyo, uliweza kuwasamehea, kuwarekebisha na kuwarudisha katika njia yako. Leo hii tumekuja Mwenyezi Mungu, tunajua kwamba uko na mpango kwa ajili ya maisha yetu. Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu unaweza. Najua uko na nia na uko na lengo. Kwa sababu gani umetuita mahali hapa? Najua uko na kusudi na maisha yetu, uko na kusudi na maisha yetu, ndiposa umetuita mahali hapa. Ndio Jehova Jire, ndio Jehova Jire, unaweza ukashuka mahali hapa. Asante Roho Mwenyezi Mungu.
Mari. Mari.
Eme, we umejuaje jina langu?
Mari. Mari.
Umejuaje jina langu?
Tulia, tulia. Ngoja.
Ngoja kwanza, wewe ni nani?
Tulia, nimetumwa.
Umetumwa na nani?
Tulia mzee, tulia, nimetumwa na mtume.
Ndio nakuuliza sasa, mtume.
Eh.
Cameraman, hebu unaona huyu mtu, hebu zoom in huyu mtu amuone. Umetumwa na mtume, wewe unajuaje kuhusu mtume?
Nimetumwa na mtume.
Ngoja, si wewe nakaa ni kama nimewahi kuona mahali wewe. Kama inakaa ni kama tumewahi patana mahali. Si ndio? Unanijua, umewahi na mahali?
Nikaa nakumbuka.
Nikawa nakumbuka.
Eh.
Nikawa nakumbuka ama nikawa unajua. Bas. Nishajua.
Nini tena?
Nishajua.
Nyinyi ndio mlipiganga Hawa, si ndio? Si ndio? Na usipinge, usipinge cameraman, si ni huyu hapa?
Sio sisi.
Ha?
Sio sisi.
Sio nyinyi, sio nyinyi. Wewe unajuaje kama mlikuwa nyinyi?
Sio sisi.
Mimi nasema wewe, semi nyinyi.
Tukua.
Simama hapo. Si ni yeye? Nyinyi ndio mlishikaga Hawa mkamgeuzia, si ndio? Eh? Kuja hapa, come, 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 come. Come, ama si ni yeye? Jana kama umesema umetumwa na nani?
Mtume.
Umetumwa na mtume.
Eh.
So unaona mimi ni fala, umekuja kunipima, si ndio? Umekuja kunipima, si ndio?
Hapana. Hapana.
Umekuja kunipima, si ndio?
Hapana.
Eh?
Ai!
Umekuja kunipima, si ndio?
Hapana.
Umekuja kunipima.
Hapana walai baze.
Venye mlifanyia wote venye
Nimetumwa na mtume walai. Walai cheki.
umepata wapi na mtume?
Nimetumwa na mtume walai.
Umepata wapi na mtume?
Walai nimetumwa na mtume.
Wapi?
Nimetumwa na mtume.
Wapi aje? Umepata wapi na mtume?
Ngoja tuelewane.
Tuelewane nini?
Ngoja tuelewane.
Wewe unajua mlipeleka wao si kwa sababu yenu nyinyi.
Ngoja tuelewane, nikwambie kila kitu.
Ongea.
Nilipatana na mtume. Mimi yenyewe nilikuwa
Sikia huyu cameraman alipatana na mtume. Wewe unapatana wapi na mtume wewe?
walai.
So unaona unanipima.
Hapana. Hapana.
Sio kijana ananipima huyu.
Hapana.
Unaona kama mimi ni unaona mimi ni fala, si ndio?
Wala cheki. Cheki.
Unadhani mimi ni fala?
Hapana bazenga.
Eh?
Hapana.
Unadhani mimi ni fala?
Wale cheki. Wale ona cheki.
Eh? Si ndio?
Ona.
Mko ngapi kwanza?
Niko peke yangu. Ai.
Mko ngapi? Niongoje hapa. Cameraman, angalia huyu msee. Eh? Umejuaje niko huku?
Sasa kama nimetumwa na mtume.
Amka, amka, amka. Umejuaje niko huku?
Nimetumwa na mtume.
Mko ngapi?
Niko peke yangu.
Ai.
Peke yangu.
Zi.
Niko solo, sijakuja na mtu. Niko wangu.
Kinanishangaza ni umejuaje niko hapa?
Nimetumwa na
Sikuwagi mission siku hizi.
sasa kwamba nimetumwa na mtume. Nimetumwa.
Utaongea, si ndio? Umetumwa na Mama Shifuna.
Hapana, nimetumwa na mtume.
Si ndio bado ule aligeuziwa na Mama Shifuna ule kijana huyu.
Nimetumwa na mtume bana.
Mtume amekutuma aje amekutuma kwa nani? Kwangu. Akakwambia na mimi ni nani?
Kwenye mahali.
Si unaweza unasikia unanipima, si ndio?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Mtume nitangi Omari. Mtume anataka kijana wake, eh?
Sawa.
Ona tumfanyaje? Eh, tumfanyaje? Amka, mbwa, amka. Harakisha. Huyu kijana unajua kuja hapa. Kuja hapa. Huyu kijana guys. Wewe ndo ulishika Hawa kwanza, wewe ndo mlikuwa mnadai kumrape, si ndio?
Ah.
Wewe ndo mlikuwa mnadai kumrape, si ndio?
Ah.
Ha?
Sio mimi.
Mlikuwa mnadai kumrape, si ndio?
Sio mimi.
Alafu leo hii unajileta hapa. Unajua mbona mtume amekuleta kwangu?
Ah.
Ndio ni si ndio? Unajua kwanza tuko na madeni ni aje kwa sababu hiyo shughuli. Ha? Kwanza wewe niko na madeni kwa sababu yenu nyinyi. Unajua venye niko na madeni wewe. Unajua venye niko na madeni wewe.
Wala ipo. Wala pole.
Wewe unajua venye watu wanateseka, watoto wanateseka kwa sababu nyinyi mlifanya shughuli ya ufala, ya ujinga.
Ay, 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 pole.
Alafu unajileta hapa ati mtume amekutuma. Mtume amekutuma nini?
Oh, oh, ay, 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 ay.
Wewe unajua nini kuhusu mtume wewe? Unajua nini kuhusu mtume?
Wala unaniua.
Acha kunipima, nani amekutuma?
Unaniua.
Unafanya hizo kazi, si ndio?
Hapana.
Ha?
Ni kazi ya mustaki.
Utaki aje unamfanyianga, si ndio?
Lakini nataka kuwa
Unamfanyianga ama mfanyiangi? Ndio nimekuuliza, acha ujinga.
Nilikuwa nafanya kazi nikawacha. Na hapo ndio tukapatana na mtume, nikaona tu mtume ametokea. Akanituma mishoni. Nilikuwa na
Sasa pia uko mishoni.
ah ah.
Ama hapo unanipima, si ndio?
Ai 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 ai.
Unanipima, si ndio? Unanipima, si ndio? Unaona kama mimi ni cheki. Niseme ukweli. Kama ni mtume amekuleta, mtume amekuleta hapa ndio nikuue. Sawa? Mtume amefanya nini?
Ai, hapana.
Sawa, mtume amekuleta hapa ndio nikuue. Unanipata?
Ai, unaniua.
Guys, hao ndio wale watu wenye ngoja kwanza, unajaribu kuniambia una expect mimi nifanye kazi na wewe?
Unaniua.
Ama uko kwa mission gani?
Mimi nimechoka na hiyo kazi ya kina Mama Shifuna na Ezemo.
Oh, umetumwa unipime.
Pesa.
Sasa wamama kwanza juzi, hey, walifanya mama mwingine unyama fulani, nikasema mimi sitaki hiyo kazi.
Amka, kuja hapa mbele, kuja hapa, kuja hapa. Kuja hapa, kuja hapa. Unasema Mtume Shifuna anafanya nini? Kaa chini, kaa chini, kaa chini hapo. Kaa chini, enda chini, enda chini.
Juzi Juzi kuna kitu walikuwa na zemo walifanya mama mwingine hapo kwa unyama.
Juzi amefanya?
Nikasema mimi sitaki hiyo kazi.
Walifanya nini?
Walimkatakata na wakakula nyama yake hadi damu wakakunywa.
Na wewe si ulikuwa mmoja wao?
Sikuwa hapo.
Na si hata ulikuwa, si hata ulikuwa. Wewe ni mmoja wao, si ndio?
Ayo.
Wewe ni mmoja wao, si ndio? Wewe ni mmoja wao. Mimi nasikia kukuua walai. Mimi nasikia tu nikuue mara moja, acha ujinga. Fanyaje? Ndio unanipiga. Hey, mtume, hey, mtume. Hey, mtume, sasa mbona unanichapa lakini mtume? Hey, mtume nimeko hey, basi kwa nini hufuati masharti yangu? Eh, mtume, mimi nafuata masharti lakini nimekueleza kwamba unastahili kumsikiliza kijana huyu. Kwa nini unisikilizi? Eh, mtume, nilikuwa nakusikiliza lakini nataka unisikilize na unisikilize kwa makini. Kijana huyu na ambaye nimemtuma kwako uko na kazi ya Mwenyezi Mungu. Ni sawa mtume. Hey, mtume, hey, mtume, hey, mtume, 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 hey, mtume, hey, mtume, hey, mtume, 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 nimekusikiliza. Hey, mtume, hey. Kijana huyu nimemtuma mahali hapo kwa kuwa niko na mpango. Kijana huyo ako na siri nyingi na ambazo anastahili kuwa na hapa. Sasa mtume, ni sawa, nimekusikiliza. Eh, mtume, eh, mtume, eh, mtume, eh, mtume, eh, mtume, eh, mtume, imetosha. Eh, mtume nisamehe, lakini mtume sikuwa najua nilikuwa na hasira. Kijana huyu ndiye alipiga dada yangu hawa. Sasa unajua mtume, mimi kumuona sikujua ni kwamba umemtuma na alikuwa anafanyia wachawi kazi. Sasa singemwamini. Ndio mahali hapa. Eh, mtume, nisamehe, lakini nimesema njoo mahali hapa. Ni sawa mtume, acha ni mtume na njoo mahali hapa. Mtume ndio anakuja. Piga magoti yako chini. Hey, hey. Mtume nisamehe. Mtume nisamehe na kuomba. Basi utafuata yale yote na ambayo kijana huyu atakueleza ukaweze kuyafanya. Mwanzo kabisa taenda kumtafuta dada Sara. Je, unanisikiliza? Ndio nakusikiliza mtume. Kisha baada ya hapo mtaweza kufunga safari na kusikiliza mtume. Safari tunafunga kwenda wapi mtume? Lakini siku ubaya nimeuliza, lakini mtume, nenda kumtafuta dada Sara, kisha nitakuelekeza. Ni sawa mtume. Asante mtume.
Asante mtume. Asante mtume. Wewe unafanya napigwa wewe. Si ungeniambia mtume amekutuma.
Umeamini sasa?
Wewe si ungeniambia ni mtume wa ukweli.
Nilikwambiaje kuwa ni mara ya kwanza?
Ulisema?
Mara ya kwanza.
Wewe alisema cameraman. Alisema.
Nilikwambiaje mara ya kwanza? Si nilikwambia nimetumwa na mtume?
So ulikuwa unataka nikuaminiaje na nyinyi ndio mlifanya kupiga saa hawa?
Watu badilika bda.
Lakini alikwambia ni mtume amemtuma.
Eh, nilikuwa nishakwambia.
Wewe mbona hukuniambia ni mtume wa ukweli pia wewe? Mtume amesema nikusikize nini?
Sawa.
Tutafanyaje?
Kitu cha kwanza nasema pole, tulipiga dada hawa. Hiyo ni pole. Mi pande yangu ni pole. Kitu ya pili, mtume alinituma pande yenyu at least muweze kuniwekea ulinzi. Sawa? Kutokana na Ezemwo kwa kina mama Shifuna.
Na uko na siri yenye unafaa
Siri iko, siri kubwa sana. Siri kubwa sana.
Tufanye hivi.
Siri kubwa.
Ona. Cameraman. Chukua kamera. Amka tuende, nataka tuende tukatafute Dada Sara. Sasa Dada Sara tutamtoa wapi sasa? Tutatoa wapi Dada Sara?
Sawa.
Pole lakini bado najua bado hawaki kupata atakupiga.
Tutaongea tu mbele lakini mnisamehe.
Cameraman tuende. Wewe jua tu hawatakupiga juu mimi naye.
Eh, ya. Eh. Eh.
Eh, cameraman. Nini malize hiyo video na tuende haraka juu mimi.